Ya FIFA. Sasa hapo tofauti itokee wapi?
Kwa nini hao wako huku wengine wako huko?
Kila nafasi chache, hawezi waamuzi wote wenye za FIFA wakaja kwenye mashindano ya AFCON.
Sasa sisi tunakosea wapi? Mbona sisi hata kwa bahati mbaya mbona hawaendi?
Kuna vigezo? Yaani ujue nini Rwambano? Unajua bana, kwenye maisha kuna
Au kafu hawakosei. Kafu hawakosei hata siku moja kuwapeleka waamuzi wetu wakachezeshe.
no, hapana Rwambano. Unajua kuna mambo mengi sana kwenye maisha. Unajua sisi huwa tunapenda kuangalia tu mafanikio ya watu wengine na kutaka kujifananisha. Kwenye issues za mpira especially, sio kila jambo ambalo unaliona linatokea tu kwa sababu labda ya uwezo au kwa sababu ya vigezo. Robbing ni kitu muhimu. Edgar mara nyingi anazungumziaga hapo Kontawa. Ukitaka ufike katika baadhi ya maeneo kwa sababu ukiamini unajua, unaamini umequalify, unaamini una sifa, uka relax. Kuna mwingine ambaye anaput effort, unaweza kama umemzidi sana, lakini yeye ana jitihada akafika sehemu kwa jitihada zake. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa Rwambano ni sisi kama nchi kuona namna ambavyo tunaweza tukapenya kwenye maeneo ya mengi sana ya kiutawala hapa kwenye mpira katika level ya CAF na katika level ya FIFA. The more tunapokuwa na watu wengi, tunapokuwa na presentation kubwa kwenye maeneo haya, ni rahisi sana kumzungumzia Kayoko. Umeelewa? Ni rahisi kumzungumzia mtu fulani katika nchi yako kwamba anaweza akaja hapa akafanya jambo. Kwa hiyo mimi ninachokiona sio issue ya uwezo. Umeona, ni issue ya mahusiano, issue ya kuona namna ambavyo kupata hata kuzungumzia ndio jambo kubwa hilo shekhe.
Ah, kwa hiyo sisi kumbe hatuna connection kule.
No, connection zipo, lakini connection ni nyingi sana, kuna mambo mengi shehe.
Sasa kumbe ulivyozungumza kina Kayoko nataka wachezeshe kule na wao waone raha ya kutumia VAR bwana.
Yaani unasikia Rwambano, wakati unazungumzia kina Kayoko kutokuchezesha hapa, kuna nafasi pia za media. Yaani kwenye kamati ya CAF ya media kwenye viwanja vyote kuna media officers, kuna shughuli nyingi sana zinafanyika zinazohusiana na watu wa media. Mbona hakuna hata mwandishi mmoja wa Tanzania ambaye yupo kwenye hayo maeneo, kwenye tournament hizi, kwenye hizo kamati zao?
Wewe upo wapi sasa hivi Shafi?
Kwa hiyo utalaumu
Hello? Okay, naona mawasiliano kidogo hayajakaa sawa, tutarudi baadaye kidogo kuweza kwenda naye sambamba Sports Extra Clouds FM, lakini nakukumbusha tu tuko hapa mpaka pale saa 5 kamili. Endelea kuwa nasi.
eh?
Somo la kumrudia.